Mara Jeni akageuka na kumpiga teke Emmanuel huku akimwambia.
Toka bwana, toka. Toka, mimi sitaki kuona hapa. Toka, mimi sitaki, unaniumiza. Toka. Toka.
Alafu Jeni akamkumbatia tena Dr. Yusufu. Hivyo ikabidi Dr. Yusufu amwambie Emmanuel, kaka, itabidi uondoke mahali hapa ili asikuone, na kama inawezekana basi jitahidi kwamba usiwe unakuja kumuona mpaka pale ambapo atakuwa anaendelea vizuri, maana hii hali ya hasira kwake sio nzuri kwa kipindi hiki ambacho tunaendelea kumpatia matibabu. Emmanuel akasema katika hali ya unyonge sana, Dokta, lakini mimi ni mke wangu huyu ujue. Dokta Yusufu akamjibu, ninalitambua hilo, lakini wagonjwa kama hawa kwa kipindi kama hiki wanachoendelea kupatiwa matibabu hawatakiwi kuwa katika hali hii ya hasira, kwa sababu kwanza hali hii inaashiria wazi kuwa ana hasira kali juu yako, na inawezekana kuwa ndo sababu iliyopelekea yeye mpaka kufikia kwenye hali hii. Hivyo hivi ambavyo anaendelea kupata hasira mara kwa mara, tunaharibu matibabu, na ndio maana nimekusihi kiustaarabu tu kakaangu, ni bora uache kuja kumuona ili wao wanakuja tu watu wengine. Mfano kuna yule dada yake, yule akija huaga akasiriki wala hamchukii, lakini kwako wewe inaonekana wazi kuwa mke wako anakuchukia, na hiyo ni hali ya kawaida kabisa kwa wagonjwa wetu wa namna hii. Humu ndani tuna wagonjwa wengine ambao haturuhusu hata ndugu yoyote kuja kumuona, lakini Jeni ana afadhali sana. Inaashiria wazi kuwa huu ugonjwa haujamwathiri sana, na ndio maana kabla Dr. Yusufu hajamaliza kuongea ndipo Jeni alipogeuka kumtazama Emmanuel huku akimuuliza kwa ukali.
Upo hauondoki? Si nimekwambia sitaki unipige. Nimekwambia sitaki uniumize. Haunielewi? Nakuuliza haunisikii? Mimi sitaki, sitaki kabisa, mimi sitaki.
Jeni akaokota mchanga na kumwagia Emmanuel usoni, kisha akainama tena kuokota mchanga, na hapo ndipo Emmanuel alipokimbia huku akikunja sura kutokana na mchanga uliomwingia mdomoni pamoja na vumbi kumwingia machoni. Huku Dr. Yusufu akamkamata Jeni mkono aliochota mchanga na kumwambia, Jeni, nini unafanya hivyo? Hauoni kuwa unamchafua? Jeni akamtazama Dr. Yusufu usoni na kisha akaanza kusema.
Mimi nasalitiwa, sina mtoto mimi mwenzenu nasalitiwa. Yaani mimi nasalitiwa tu, sina mtoto.
Dr. Yusufu akamtoa mchanga Jeni kwenye mkono aliokuwa amechota, alafu akamfuta machozi na kumkumbatia huku akimwambia, usilie, hakuna anayekusaliti, sawa? Wewe ni mtu mwema Jeni, nani ambaye ataweza kukusaliti wewe? Umesikia? Sawa, Usilie basi, hakuna anayekusaliti. Jeni akanyanyua kichwa kumtazama Dr. Yusufu usoni na kisha akajilaza begani mwake, akatulia na kunyamaza kimya. Muda huo Emmanuel akawa amesimama katika korido za wodi zile akiwa anamtazama Dr. Yusufu na mke wake Jeni, huku machozi yakimdondoka na kufikiria, maskini mke wangu, haya yote yamekukuta kwa sababu yangu mimi. Bila mimi usingefikia kwenye hatua hiyo. Kwa kweli nimekukosea sana mke wangu, nimesababisha umetolewa kizazi.
Nimesababisha umepata virusi vya ukimwi mke wangu. Najua tu kuwa mimi ndiye ambaye nitakuwa nimeleta ugonjwa kwenye ndoa yetu. Madam Safina mwenyewe hataki kunisamehe. Mimi naishije peke yangu na hili gonjwa? Mungu nisaidie. Baada ya hapo Emmanuel alijifuta machozi na kuanza kuondoka huku akitembea kwa unyonge sana. Alipokuwa anakaribia kutoka nje ya majengo yale, ndipo akakutana na Nancy, ambapo Nancy alionekana kumshangaa sana Emmanuel, na ndipo alipomuuliza.
Vipi Ima, mbona uko hivyo?
Emmanuel akamjibu, acha tu Nancy, naona dunia yote imenielemea, sijui hata nikamate wapi au nishike wapi ambapo patanisaidia. Nashindwa kuongea Nancy, nadhani itabidi tutafute muda mzuri tuongee kwa undani. Mara Emmanuel alidondokwa machozi, hali iliyomfanya Nancy abaki hoi kwa mshangao. Emmanuel alijifuta yale machozi na kumuuliza Nancy, vipi na wewe, mbona uko hapa? Nancy akamjibu.
Farhani anaumwa sana. Kiufupi ni kwamba alipigwa risasi.
Emmanuel alishtuka na kuuliza, what and why, ambaye yani kimetokea nini mpaka akapigwa risasi eh? Nancy akamjibu.
Ni mume wangu ndiye aliyefanya hivyo baada ya kugundua mahusiano yetu mimi na Farhani.
Emmanuel akayatoa macho kwa mshangao, huku Nancy akiendelea kwa kusema,
Ndio hivyo Ima, lakini na imani Mungu atasaidia. Haya basi, ngoja mimi nikuache niwahi huku, nitakutafuta tutawasiliana zaidi.
Baada ya hapo Nancy aliondoka kuelekea upande wa wodi aliyolazwa Farhani, huku Emmanuel na yeye akaanza kuondoka kuelekea parking, akionekana kuwa ni mtu mwenye msongo wa mawazo, mpaka akawa anajishika kwenye paji la uso. Mara ghafla alishtuka baada ya kugongana na mtu begani, hivyo aligeuka nyuma na kuanza kumwambia, oh, I'm so... Emmanuel hakumaliza kuongea kutokana na kuwa mara baada ya kumtazama vizuri mtu aliyegongana naye, ndipo alipogundua kuwa ni dada yake aitwaye Barbara. Ghafla Emmanuel alianza kulia kwa uchungu sana, hali iliyomfanya Barbara aanze kumbembeleza mdogo wake huku akimwambia,
Ima, Ima mdogo wangu usilie, nyamaza.
Emmanuel alimkumbatia Barbara huku akisema, dada Barbara, I'm sorry. I'm sorry kwa yote ambayo niliyafanya kwako. Barbara akamjibu.
Amna Ima, wala usijali, nyamaza mdogo wangu. Mimi mbona nishakusamehe muda mrefu sana, kwa sababu nilijua kwamba wazazi wetu ndio walikupandikiza wewe chuki kwa sababu ya hasira zao. Please usilie Ima, nyamaza. Nyamaza mdogo wangu.
Emmanuel hakuweza kujizuia, alilia sana mpaka Barbara ikabidi amuulize,
Ima mdogo wangu, hivi ni kwamba unalia ni kwa sababu ya yale yale tu ya wewe kupinga mimi nisibadili dini au kuna mengine?
Akajifuta machozi na kusema,
Sijui nikueleze nini dadangu. Kiukweli mdogo wako nipo kwenye hali ngumu sana. Nipo kwenye wakati ambao nashindwa peke yangu. Dada, nahitaji uwepo wako please. Nahitaji uwepo wako dadangu.
Mara mume wake Barbara aitwaye Mr. Sarumu alifika pale na kuuliza, "Baby, vipi, kuna nini hapa?" Barbara akamjibu,
Baby, sijui unamkumbuka huyu? Ila basi najua hauwezi ukamkumbuka. Huyu ndiye Emmanuel mdogo wangu nilikuwa nazungumzia kwamba sifahamu ni mahali gani alipo kwa miaka yote hii iliyopita tangu mimi umenioa.
Mr. Sarumu akasema, "Oh, Ima, vipi shemeji, mbona unalia sasa?" Barbara akamwambia mume wake,
Baby, hapa sio sehemu salama ya kuweza kuongea naye. Mdogo wangu anaonekana matatizo makubwa sana huyu. Itanibidi nitafute muda wa kuongea naye, maana ni miaka mingi sana imepita bila kuonana naye.
Alafu Barbara akafungua pochi akatoa business card na kumpatia Emmanuel huku akimwambia,
Ima, shika hii na kuomba utakapokuwa sehemu nzuri unipigie. Sawa mdogo wangu? Haya, usilie basi. Dada yako nakupenda sana na haujui tu ni kwa kiasi gani nimefurahi ile kukuona, ikiwa ni baada ya miaka yote ya kupita bila kuona mdogo wangu.
Mara Barbara alidondokwa machozi ambayo alijifuta na kusema,
Sawa Ima, unipigie tafadhali, usiache kunipigia mdogo wangu, sio unanielewa?
Emmanuel akaitikia kwa ishara ya kutikisa kichwa huku akijifuta machozi na ndipo akasema, "Sawa dada, kwa heri." Alafu Emmanuel akamshika Mr. Salumu mkono huku akimwambia, "Kwa heri shemeji." Baada ya hapo Emmanuel ndipo alipoanza kuondoka. Wakati huo Barbara anamtazama Emmanuel jinsi anavyotembea kwa unyonge kupita kiasi, hali iliyomfanya akijikuta machozi yanamdondoka kutokana na kumhurumia mdogo wake. Sugar Mama